Sasa Onesimo alipopata habari ya kwamba yeye na Filemon wamekosana, hakuhangaika kujitetea, hakuhangaika kulalamika, hakusumbuka. Alijua mbali ya kwenda. Akasema kabla Onesimo, kabla Filemon hajaniua, wacha nikimbie kwa Paulo. Akakimbia kwa Paulo, kimbia mbio kabisa. Akakuja kwa Paulo, akaambia Paulo, mimi nimemtendea makosa Filemon, nimeiba ama kile amefanya. Akaanza kusema. Paulo akamwambia sasa okoka kwanza. Akaokoka kwanza. Shida ya Wakristo, hatujui pahali ya kukimbia. Tunaimba nyimbo hazieleweki, tunaongea vitu hazieleweki. Unajua siku moja mimi nimeenda kanisani nikastuka. Nikastuka kabisa. Sisi Wakristo tunaimba ile tutaimba hosana, haleluya, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Rafiki yangu, mimi siendi kuzunguka, mimi naenda kuabudu. Haya haya. Mimi naenda kuabudu Mungu, sina mpango ya kuzunguka. Ukitaka kuzunguka zunguka kwa kiti ya enzi, wewe zunguka. Na unajua Kiswahili ni mbaya, inasema kuzunguka ni kutembea bila ya mpango. Si mimi nimesema, ni nyinyi, nimesoma kamusi, napenda kusoma. Mimi nikienda kwa Baba naenda kuabudu, niko na plan, siendi kuzunguka. Sasa huyu jamaa alijua pahali ya kwenda. Wakristo wengi hatujui pahali ya kwenda. Tukipata shida tunamkimbilia nani? Hatujui. Tukipata tatizo tunapelekaje hilo tatizo ambalo litaeleweka?